Yaliyoainishwa katika ilani hii yamezingatia sana kundi kubwa na muhimu la vijana, hasa katika changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira. Tunajua wengi wetu vijana tuna changamoto kubwa ya ajira. Hakuna ajira katika taifa letu. Vijana wengi wana wakati mgumu sana, lakini pia hakuna mfumo sahihi wa kuweza kutambua vipaji vya vijana wetu. Sisi kama Sauti ya Umma tunataka kutengeneza mfumo pindi mtakapotupa madaraka, mfumo madhubuti utakaoweza kutambua vipaji vya vijana wetu kokote walipo katika Tanzania yetu. Mfumo huo utambue vipaji, uvilee, uvikuze ili viweze kusaidia katika maendeleo ya kwao wenyewe mmoja mmoja, lakini maendeleo ya taifa letu. Tunao mfano mdogo mmoja kati ya mamilioni ya mifano uliotokea juzi ambao nafikiri wengi wetu tumeushuhudia. Kijana amemaliza form 6, amekosa hela kwenda chuo, amejitolea kwa sababu ana wito wa ualimu, kajitolea kwenda kufundisha vijana wenzake wa Tanzania wenzake, akaweza kufanikisha Watanzania zaidi ya 100 kupata A ya hesabu. Mmeona mambo hayo? Sawa. Hebu fikiria kijana yule laiti asingekwenda kwenye wito wake ambao mimi naamini Mwenyezi Mungu kamuumba ili aje asaidie taifa letu la Tanzania katika nafasi hiyo, katika wito huo. Hebu fikiria leo A 100 za hesabu zingekuwa wapi? Lakini huo ni mfano mmoja mdogo wa kijana pale Kimara Sekondari, Bernard nafikiri Mwakajila. Lakini ipo mifano mingi ya namna hiyo katika nchi yetu. Vipo vipaji vingi sana katika nchi yetu ambavyo vinapotea pasipo kujali chochote. Na sisi Mwenyezi Mungu alivyotuumba katika taifa letu ana kusudi lake. Kuumbwa kwangu mimi nina kusudi kwa ajili yako, kuumbwa kwako wewe kuna kusudi kwa ajili yangu. Hivyo mimi nikipotea katika kusudi Mwenyezi Mungu aliniumbia, ninachangia katika kupunguza kasi ya maendeleo ya taifa letu. Vijana wengi wanapotea, nyota nyingi zinapotea, malengo mengi yanapotea. Tunao vijana wanapata tabu sana, wana vipaji vya kitaaluma, wana vipaji vya michezo, wana vipaji vya utamaduni na kila nyanja, wapo wengi. Hivyo sisi kama Sauti ya Umma tutatengeneza mfumo ambao utakwenda kutambua hivyo vipaji, tuvikuze, tuvilee kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. SAU! Ilani yetu hii ina nguzo kuu tatu: kilimo, viwanda na teknolojia. Kilimo, sisi Sauti ya Umma SAU tumeichukulia kilimo ni kama damu kwenye mwili wa binadamu. Tunataka kilimo tukipe umuhimu kama ilivyo damu katika miili yetu, kwa sababu tunatambua kupitia kilimo tunakwenda kutatua changamoto nyingi sana za taifa letu, ikiwemo afya, ajira na mambo mengine mengi, hata uchumi wa taifa na uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Mathalan, tunataka kwenda kuhamasisha kilimo hai au kwa Kihaya wanaita organic farming, ili wananchi wetu wa Tanzania wapate kula chakula kilicho bora. Si bora kuvimbisha matumbo yetu. Tule vyakula ambavyo vinakwenda kweli kusaidia katika miili yetu, huku tukiamini miili yetu ikipata lishe zilizo bora, tutakwenda kuondoa matatizo mengi ya kiafya yanayotukumba kama taifa, kwa sababu wataalamu wanakwambia unachoingiza ndani ya tumbo lako leo ndiyo mafanikio yako ya kesho, ama ndiyo magonjwa yako ya kesho unayatengeneza leo wewe mwenyewe kwa mkono wako na kinywa chako.
Fanye maamuzi sahihi tarehe 29. Mko tayari? Tunawaomba sana.
Hivyo tumeona uko umuhimu mkubwa sana kwa kupambania swala la afya kupitia katika kilimo, kutengeneza mazao, kuhamasisha kilimo hai, Kilimo cha kisasa ambacho ni hai, ambacho hatutumii kemikali na kurejesha mbegu zetu za asili. Unajua, unavyokula kitu kibovu unapata madhara wewe, lakini pia kizazi chako kinapata madhara. Hauwezi kupata watoto ambao wana afya bora kama wewe mwenyewe mama au baba haukuanza kupata lishe iliyo bora. Hivyo ni jambo la msingi sana ndugu zangu, afya ya mwanadamu. Utatoa kila kitu hata kama ni bure, lakini pasipo na afya hakuna kitu. Hivyo ni jambo ambalo tumelifanyia tafiti na tunahitaji tulipambanie. Sasa hivi biashara ya afya duniani ni biashara kubwa sana. Ukifanya mazao yako kilimo hai, yana soko kubwa sana, kwa sababu kila mtu anaangalia hichi kitu kina sumu, hichi kina madawa, sitaki. Niwape mfano, mimi mwenyewe sasa hivi nyumbani kwangu, ili nile mboga za majani, naambia ile uliyoiona imetobolewa na wadudu, ile ndio nzuri. Kwa nini niwaambie ndugu zangu? Ile iliyoliwa na wadudu ina maana sumu ilishaisha. Ingekuwa ina sumu, mdudu asingekula, angekufa. Kwa hiyo unaona kuna vitu ambavyo kama Watanzania lazima tusaidiane kufumbua siri zilizojificha katika maisha yetu. Hivyo ndio maana naambia afya ya Mtanzania ni jambo la kulipigania kwa nguvu zote. Bila kuwa na Watanzania imara, taifa tunakwenda kulipoteza. Tunahitaji Watanzania imara wenye afya na nguvu tele na vizazi vijavyo, la sivyo tutaleta watu kuja kutawala. Hebu fikiria kama mbegu unategemea ukauziwe na mtu wa nje. Mtu wa nje siku akikwambia mbegu ya mahindi sikupi, unakwenda wapi wewe kupata mahindi? Mtanzania anakwenda wapi kupata unga? Fikra ndogo tu. Je, yule mleta mbegu akikupandishia mbegu bei, mkulima lazima atapandisha bei. Kwa ndio maana tunasema ni lazima tupambanie kurejesha mbegu zetu za asili. Wakulima wa Tanzania waweze kulima, wanapovuna kuna mazao ya kula, kuna mazao ya kwenda kupanda kesho yake, kilimo kijacho, si ndio jamani? Lakini kwa sababu tuko Dar es Salaam hapa, tunahitaji kufungua fursa za kiuchumi kwa Tanzania. Watu, kuna mkwamo mkubwa wa kiuchumi. Tunahitaji tuifungue hii Tanzania kiuchumi. Tunahitaji wawekezaji mahiri wazawa wa Kitanzania, si ndio jamani? Tunachokula au kinachotengenezwa au aliyewekeza awe mwenzetu Mtanzania. Kama kuna mradi ambao hatuwezi kama Watanzania kuufanya, basi lazima Mtanzania awe na hisa katika ule mradi. Na sisi kama Sauti ya Umma tunasema isipungue 30%.